Mtazamaji wa J5 TV Online, leo kama ilivyo kawaida tulikutaarifu hapo awali kwamba tutakuwa katika mkoa huu wa Mbeya, hasa katika wilaya ya Kyela ambapo tumesindikiza msiba wa mwalimu na aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya Efata ni Fredi Mwamakula. Na sasa nipo na moja ya wafanyakazi wake katika kampuni yake ya MP Production ambaye sasa aweze kutuambia mawili matatu kwa namna alivyokuwa anamfahamu Mwamakula, lakini pia ajitambulishe aweze kumjua anaitwa nani. Dada, mambo?
Oh,
Pole na msiba.
asante.
Unaitwa nani watazamaji waweze kukufahamu?
Naitwa Asnati Mohamed. Mimi ni mfanyakazi wa Mwamakula. Tupo wengi lakini mimi ni mwakilishi.
Tueleze kwa ufupi kwa namna ambavyo ulikuwa ukiishi na Mwamakula na namna ambavyo ulimfahamu kwa ufupi.
Fredi Mwamakula nilimfahamu kuanzia mwaka 2019 ndio nilianza kumfahamu. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni yake ya Mwamakula Production na mimi nilikuwa ni designer kwenye kitengo cha stationery.
Vitu gani ambavyo hutovisahau kutoka kwa Fredi Mwamakula?
Vitu ambavyo sitovisahau kwamba Mwamakula alikuwa ni mtu mwaminifu, ana upendo, alitupenda wafanyakazi wake wote bila kubagua. Especially mimi ni Muislamu, lakini kwenye ofisi walikuwa wengi ni Wakristo, lakini hakuwahi kuonyesha tofauti wa dini. Alinipa nafasi yangu ya kuabudu na muda mwingi alinikumbusha kusali, japokuwa ni kwa imani yangu.
Vitu gani ambavyo unadhani pengine Mwamakula ameacha pengo kubwa sana katika ofisi yake, lakini kwa jamii ambayo ilikuwa inamtegemea?
Ameacha pengo kwa sababu ni bosi wetu na baba yetu. Yeye ndo alikuwa kichwa ofisi yetu. Ameondoka, tunaweza kuendelezea pale alipoishia kwa sababu alikuwa ametufundisha kufanya kazi kwa bidii na ametusisitiza upendo. Kwa pale alipoishia tutaendelezea. Pia Mwamakula alitusisitiza sana kupendana. Mara ya mwisho alikuja ofisini, nadhani ndo ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye, alikuwa kama ndo anatuaga. Alikuja akasema, nawaachia ofisi ya Asnati, naomba muilinde, msifanye mchezo, mfanye kazi kwa bidii. Kiukweli hatutegemei kwamba pengo lake kuna mtu ambaye ataliziba, hakuna. Ila tutamkumbuka kwa kumuenzi na tunamwombea huko alipokwenda Mwenyezi Mungu ampokee na amweke mahala pema.
Asante sana.
Asante.
Nikupe pole.
Asante pia nashukuru kwa kujumuika nasi kutupa pole, kutufariji katika kipindi hiki kigumu.
Nipo na mwingine ambaye ni musician pia, walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na marehemu Fredi Mwamakula. Kaka, habari?
Habari ni poa, habari yako mzee?
Salama, poleni na msiba.
Asante, yote mapenzi ya Mungu bwana.
Tumeona mmechoka sana, lakini pia kwa usafiri ambao umetoka Dar es Salaam mmefika hapa kwa ajili ya mazishi na shughuli nzima imemalizika. Hebu waambie watazamaji kwa ufupi kitu gani ambacho umejifunza sana kutoka kwa Mwamakula na vipi ulikuwa unamfahamu?
First nianze na nilivyokuwa namfahamu. Nimemfahamu Mwalimu Fredi Mwamakula nikiwa mtoto mdogo sana, yapata miaka 6. Au tulivyokuwa tunakuwa nyumbani, wao wakiwa kaka zetu, wale walivyokuwa kaka zetu walikuwa wanapiga mziki pale nyumbani, wakitoka shule wanapiga mziki, na mimi nikapata courage ya kuwa kama wao. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatizama, kumemorize nyimbo zao, kumemorize kazi wanazozifanya, na ni binamu yangu kwa kweli. So hiki kitu kilichotupata kimeniumiza, kimenishake kidogo. Nimepata pigo mimi kama mimi, kwa sababu yeye alikuwa ni mentor kwangu. Hakuwa tu kaka, lakini alikuwa mlezi. Hakuwa mlezi tu, alikuwa mwalimu. Hakuwa mwalimu, alikuwa anafanya mambo mengi ambayo yanafanywa na watu huko nje tulipo. Wazazi wetu sisi wapo Mbeya, lakini sisi tunaishi sehemu za watu. Alikuwa pia, nakumbuka kipindi nipo shule China, alikuwa kila baada ya miezi kadha alikuwa anani finance. Ni kitu ambacho kwenye akili za kawaida unaweza kusema ni kwa sababu ni kazi yangu anafanya financial, kwa sababu ni jukumu, lakini ni moyo wa upekee, ni kiasi gani anaonyesha alikuwa anajali watu sana. Musically nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza kuwa mtulivu kwenye mziki, pili kuamini unachokiamini, Then kujishusha, hakuna mtu ambaye anajua to the extent, wote tunajifunza. Ni kitu alichokuwa anafanya yeye kila siku kila siku. Yeye ni mtu mzima kwetu, alikuwa anakuja anajifunza kwa watoto, anatuuliza bwana, hapa vipi, tunafanya nini, na mkikaa mtamwelekeza naye atawaelekeza alichonacho, ata implement, na tulikuwa tunafanya vizuri, na naamini spirit yake itaendelea kwa wanamuziki wenzangu wa kwaya ya Efatha. And then kitu kingine nilichojifunza kwake, alikuwa ni kiongozi. Unaposema kiongozi ni mtu ambaye hatikiswi na chochote, no matter upo side yake, no matter upo side nyingine, unaamini anachokiamini, unaamini asichokiamini, alikuwa hatingishwi. Akisema ni kulia ni kulia, na ndio uongozi unavyotakiwa, usiwe na makando kando, usiwe na yumba yumba. Nimejifunza mambo mengi sana kwake, nikieleza hapa ni mengi, hatutamaliza leo, tunaweza tukatumia hata vitabu vitano tukaandika tu historia, kwa sababu maisha yake ni historia ambayo inaishi na itaendelea kuishi kwenye maisha yetu kama ndugu, kama wanakwaya, kama wanamuziki wa Efatha Kwaya.
Nadhani kitu gani ambacho vijana wa Efatha Kwaya wamekipoteza au watakikosa kama huduma aliyokuwa anaifanya Mwamakula, na vijana wote sana sana wa Kimoravian, vitu gani ambavyo watakosa kutoka kwa Mwamakula?
Kwanza ni tungo ambazo za kipekee sana ambazo zimekuwa ni test ya Moravian wote. Nafikiri hicho kitu watu watamiss, lakini pia moyo wake wa utayari, upendo kwa kila mtu, habagui, hata kama ni sharika nyingine, mtakaa pamoja, mtafanya kazi. Ni ule moyo wa kusupport kazi za watu wa Moravian wenzake, watu ambao sio wa Moravian alikuwa na support. Kitu kingine ni ile dira, mtu mwenyewe atakayekuwa na dira ndefu ya kupicture vitu ambavyo vijana wa Kimoravian wanatakiwa wafanye. Ni ile kumuondoa kijana wa Kimoravian kuwa tegemezi, lakini kujitegemea. Mtu mwenye courage ya kufanya hivyo vitu kwa vijana nafikiri ni wachache sana kwenye kanisa letu, lakini mmoja wapo ni Fred ambaye alijionyesha hadharani na ni mtu tumempoteza sasa. Nafikiri tuna pigo kubwa sana, hicho kitu tutakimisi sana, lakini kwa Efatha ni utani wake, alikuwa mtani wetu sana. Muda akifika mazoezini atawatania wote bila kujali, lakini muda wa kazi ni kazi, utani pembeni, unafanya kazi. Kwa hiyo hivyo vitu watamisi sana watu. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.